Radio Jambo patanisho
Mimi nimekupenda kama nyama choma.
na Sunvit Club 99 Biscuits. Radio Jambo patanisho.
Halo, John, unanipata kweli?
Eh? Nakupata, natafuta network, wewe ongea tu.
Naomba utulie mahali ili tuweze kuzungumza.
Sasa nafikiri mahali niko hapa ni mahali sawa.
Nakupata vizuri sasa eh?
Yes.
Kwa hivyo mulikosana lini?
Amekuwa akitoka, lakini sasa alitoka siku ya Jumatatu wiki iliyopita.
Oh, last week siku ya Jumatatu.
Baada ya kutoa watoto kutoka shuleni nikiwa naosha watoto, yeye akatoka na mlango ya mbele. Yeah.
Na mlikuwa mmekosana? Mlikuwa mnakosania nini?
Yeye kwanza alikuwa ameenda mwaka mmoja na mwezi mmoja, na aliporudi arudi mwezi wa saba. Sasa mwezi wa saba tumekaa pamoja na yeye, baadaye akawa sasa anaenda nyumbani, mama yake alikuwa anamuita aende nyumbani kwao. Sasa alipoenda nyumbani kwao nikampa pesa aende, niliona yeye hana kazi anafanya, huwa hata mimi sina kazi rasmi ya kufanya, nikampa pesa aende akanunue samaki aje auze. Sasa aliporudi na hizo samaki, ile siku ambayo ilifaa arudi, kawaida yeye akienda kwao hata mkielewana nalala siku mbili mpaka apitishe. Sasa aliporudi hakurudi na akarudi na samaki zenye alikuja akauza. Sasa baadaye kuuza nikamwambia na ungerudi tena uuze samaki zingine. Akawa hana shio siku. Nikamwambia basi kama huwezi kuuza samaki basi uende ukanunue chai nyumbani, mimi natoka upande wa Kisii. Uende ununue basi chai alafu tupate pesa. Sasa wakati ya mwisho akatoa shilingi 3,500 na nilikuwa nimempa 5,000. Sasa nikamuuliza, sasa uliuza samaki na umeleta 3,500. Sasa samaki haikuwa na biashara. Ukakaa hapo, kuna watu wakawa wanampigia simu watu wengine wenye na maujumbe zingine. Baadaye akaleta hiyo shida ya Jumapili, akaanza na watoto kupiga piga watoto. Nikamuuliza kwa nini unapiga watoto? Akasema mimi nawatetea watoto. Sasa kumbe alikuwa na hiyo nini, akaondoka siku ya Jumatatu. Yeah.
Na tangu aende mmeongea? Umempigia simu?
Mimi nimejaribu hata kumpigia simu achukui. Jana nikamwandikia message hakujibu. Yeah. Na huwa ni kawaida yake akienda kama sasa alikaa mwaka moja na mwezi mmoja na nikiwa na watoto mimi peke yangu. Yeah.
Okay, kwa hivyo ni wa kuenda kurudi, kuenda kurudi.
Tangu nilipomuoa 2010. Huwa anaenda anarudi, huwa anaenda, lakini wakati huu sasa ndiye aliishi mwaka moja na mwezi mmoja. Na nimeenda kwao safari 11 lakini hatupati suluhisho.
Okay.
Juu nikienda kwao wazazi wake wanataka tukae mimi na hao peke yao, sio hata waite mtu mwingine nje mwenye anaweza kututatulia hiyo maneno.
Okay. Haya, una miaka mingapi?
Yeah.
Una miaka mingapi?
Mimi nina miaka 50.
50 eh?
Yeah.
Na yeye ana miaka mingapi?
28.
28. Na mmekaa kwa ndoa since 2010, kwa hivyo miaka 9.
Ya, nilimchukua baada ya kifo cha mke wangu aliaga wa kwanza.
Oh, mke wako wa kwanza aliaga eh?
Yeah.
Okay, nakupata vizuri, nimekupata vizuri. Wacha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama ataweza kurejea eh?
Yeah. Sawa sawa.
Aya, usikate simu tafadhali, tulia kidogo tu. Halo, Mama Fortune.
Eh.
Habari ya asubuhi.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Gidi kutoka Radio Jambo.
Gidi?
So unajua Radio Jambo, Mama Fortune?
Ah. Najua Radio Jambo.
Kwa hivyo wewe unasikiza Radio Jambo eh?
Eh.
Sasa kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa.
Ah?
Unanipata Mama Fortune?
Eh, nakupata.
Kuna mzee ametutumia SMS hapa anatuambia mlikuwa mmekosana kidogo na ameomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Msamaha ya nini?
Anaitwa Bwana John, unamjua?
Si yeye ndiye alinikosea?
Oh, yeye ndiye alikukosea.
Eh, yeye ndiye aliniambia nifunde vitu zangu niende kwetu.
Ah, kwa hivyo yeye ndiye alikufukuza.
Eh, yeye ndiye alinifukuza.
Kwa sababu yeye anatuambia ati wewe uliamua tu ukapiga watoto, baada ya kupiga watoto ukaondoka ukaenda zako.
Hapana, sikupiga mtoto. Yeye ndiye aliniambia ati amechoka na mimi nimwachie nyumba yake niende kwao kwetu.
Wewe ukatoka.
Yeye ndiye aliniambia hivyo.
Hata yuko hapa kwa line Bwana John.
Yes.
Kumbe wewe ndio ulifukuza Mama Fortune.
Sikumfukuza, ile kitu ilikuwa ni wakati kuna pesa nilimpa ya samaki. Na hiyo nilileta shida, ilikuwa shilingi 5,000. Sasa wakati hiyo nilimuitisha hiyo pesa tukafurugana kidogo, na wakati anaondoka mimi nilikuwa kwa ndani ya nyumba, sio eti nilimfukuza vile
Ukamwambia umechoka na yeye atoke aende. Hivyo ndio ametuambia.
Hiyo nilisema kwa sababu.
Okay, kwa hivyo wewe ndio ulimfukuza.
Hello?
Kwa hivyo wewe ndio ulimfukuza.
Mimi nilimfukuza nilisema hivi kwa sababu ya hasira. Kuna message ambayo alikuwa akinionyesha ilikuwa ya kitambo, nilimwandikia mtu alikuwa rafiki yake.
Haya, mwambie basi arudi basi kama au kumfukuza, mwambie.
Mimi Mama Fortune, unajua ile vile mimi nimeishi na wewe kwa muda sasa hivi tuko na watoto, watoto wanahangaika. Ningekuomba kwa hiari yangu, hata jana nimekutumia ujumbe, urudi uangalie watoto wako. Urudi uangalie watoto wako, na watu wanasameana. Mimi nakuomba msamaha, na tulishaongea maneno, hata tukaenda kanisa tukaokoka, mimi na wewe tukaombewa kanisani.
Mama Fortune.
Hello.
Mbona uongei? Hebu ongea na mzee. Nani ameweka radio hapo nyuma? Naomba uzime radio tafadhali.
Nimezima.
Umezima eh? Sasa Mama Fortune unasemaje?
Unajua hakuna kitu mimi naweza sema juu ananifanyanga hivyo na mimi narudi naongea tena narudi huko. Sasa nikienda huko nikikaa karibu na tena ameanza.
Oh, kwa hivyo hii mambo kwa sababu ametuambia ati mmejaribu kusuluhisha mambo yenu kwa yani mara 11 na anasema
mara 11.
Unajua amejaribu mpaka unajua nilienda huko mwezi wa 7. Sasa vile nilienda huko yeye ndiye aliniambia ati nirudi nilee watoto walikuwa wanahangaika. Sasa vile niliona watoto vile wanahangaika ukweli, nikaamua nirudi nilee watoto wangu. Sasa kuna wakati aliniambia ati anataka kunipea pesa nianze biashara ya samaki. Nikakuja kwetu. Sasa vile nilikuja kwetu na akaniambia ati nirudi Sunday juu nilitoka huko Saturday. Nikampigia simu hiyo Sunday kitu saa 10, nikamwambia hii samaki naona ni kidogo, siwezi pata nayo gari. Sasa wacha kesho mama yangu aende tafute zingine ndio Monday nikuja asubuhi. Kufika huko Chabera kumpigia simu amefura. Sasa kuingia kwa nyumba akaniambia hizo samaki hakuna mahali mimi naenda nazo. Sasa hizo samaki itaoza hapo. Hizo samaki ni kama mama yangu ameweka dawa, hata yeye hakuli hizo samaki, hata watoto wake hawezi kula hizo samaki.
Kwa hivyo yeye ndiye alifura.
Sasa vile alifura hivyo, akafura tu hivyo mpaka chakula nikipika hakuli chakula, ati mimi nimemwekea dawa.
Ai.
Sasa mimi nashangaa tangu niishi na yeye sasa karibu miaka 9, 10. Juu tulipatana na yeye karibu ilikuwa 2010.
2010 nakumbuka yeye ametuambia.
Sasa mimi nashangaa sasa hii ndio naweza kukuwekea dawa kwa chakula.
Bwana John.
Sasa amefura tu hivyo hata hakuna hata kitu nimemfanyia.
Unasikia vile mke wako anajieleza?
Nasikia vile anasema.
Anasema wewe ndio hii mambo yako kufurafura, mara unamfukuza. Hebu ongea na yeye tafadhali, uombe msamaha, tuone kama atarudi.
Mimi nimemwomba msamaha na bado narudia kuomba msamaha, arudi angalie watoto.
Ongea John tafadhali, ongea na mke wako vizuri, mwambie Mama Fortune ni hivi na hivi na hivi. Ongea ni kama unaongea naye, tafadhali ongea na yeye.
Ndio nasema Mama Fortune, mimi unajua mimi nakupenda. Na nakuomba msamaha, urudi uangalie watoto. Unajua maisha ambayo tunapitia, hatuna kazi timamu ya kufanya. Kama sasa hivi mimi niko mahali napasua kuni. Njoo uangalie watoto, tusahau yaliyopita. Ile kuokoka tuliokoka, shetani ndiye anatujaribu na tushinde shetani kwa kuweza kushikana pamoja na kukaa pamoja. Halo?
Mama Fortune.
Nakusikia.
Mbona ujibu mume wako na anakuongelesha?
Sasa unajua hiyo kuokoka anasema kila saa anasema anaokoka anaokoka, na nikirudi hakuna hiyo kuokovu.
Hauoni wokovu wowote?
Hiyo ni wokovu juu sioni.
Ehe. Sasa itakuwaje? Umekubali msamaha kwa sababu amekuomba msamaha?
Unajua anaweza kuniomba msamaha, mimi naweza kumsamea. Lakini nilimwambia kuna message alituma juzi hapa. Ati atakuja nyumbani on Tuesday. Na nimwambie ndugu ya baba yangu ndio waongee naye karibu 1 hour. Sasa unajua aliniambia ati atakuja. Sasa nashangaa kwa nini amenipeleka Radio Jambo.
Oh, na tayari alikuwa ashasema kwamba atakuwa anarudi, anakuja nyumbani.
Alisema hivyo mpaka alisema ati anakuja kuchukua ng'ombe zake. Sasa mimi nilikuwa najua ati hiyo kitu ya akikuja anakuja na kamba chukua hizo ng'ombe.
Hey, yaani ulikuwa ushajua yeye atakuja na kamba achukue ng'ombe zako.
Alisema atakuja, anakuja kuchukua ng'ombe. Sasa unajua mtu unaishi na yeye anadharau mpaka wazazi wako. Sasa kama we Gidi, we unaweza ishi na mtu kama huyo?
Itakuwa vigumu. Lakini Mama Fortune,
Mpaka anasema baba yangu ni pastor, ananyang'anya watu masadaka kwa kanisa. Sasa yeye anajua vile baba yangu ananyang'anya watu sadaka.
Hiyo ni wakati mlikuwa mnajibizana akasema hivyo.
Hiyo msamaha kuja ombe baba yangu vile alisema atakuja Tuesday.
Kwa hivyo
Alisema tena alisema sasa unajua mimi nashangaa huku atakuja aje juu alisema akifika Sondu heri gari muue. Sasa alisema hakuna siku atakanyaga Kano na uhusiano yake, uhusiano ya Wakisii na Wajaluo imeisha. Sasa hiyo siku atapita namna gani? Na yeye ndiye mwenyewe alisema kufika Sondu atakufa juu hata kanyaga Kano. Sasa nashangaa
Hey. Okay, na nyumbani ni wapi? Kwa kina nani ni wapi?
kwao. Kwao ni nini?
Oh, Chabera.
Kwao ni Nyamira, Nyamira Kisii.
Oh, Nyamira eh? Nyamira hata Chabera ni area moja tu kwa sababu ni county.
Ni area moja.
Kwa hivyo kutoka Nyamira hadi Kano alisema itakuwa ngumu eh?
Alisema hata kanyaga, hata watoto wangu hata kanyaga kwetu. Sasa mi nashangaa watoto wangu hawezi kanyaga kwetu namna gani?
Lakini Mama Fortune, unafaa kuelewa kwamba unajua wakati watu wamekasirika, watu hurusha maneno.
Hao ni
Mtu anaweza sema kitu lakini labda amin yale ambayo alikuwa anasema pale. Kwa hivyo huenda labda ni ile hasira ndiye alikuwa anasema hayo mambo.
Gidi, nimejaribu na unajua hiyo Radio Jambo, unajua vile nilitoka kwetu kwenda huko ndiye alijua hiyo mambo ya Radio Jambo. Mimi ndio nilikuwa nasikia hiyo Radio Jambo.
Oh, wewe ndio uli
Sasa vile nilienda huko mwezi wa 7 ndiye akaanza kusikia hiyo Radio Jambo, ndio maana amenipeleka Radio Jambo.
Hapa huwa tunasaidia wawili ambao wamekosana, tunarejesha uhusiano na ndio maana labda ameileta hapa ili tuweze kurejesha uhusiano. Na mimi ningeomba tu Mama Fortune, kama inawezekana unaweza jaribu kumpatia nafasi nyingine tena, urudi nyumbani na mwanze upya kama inawezekana, tafadhali.
Nimejaribu na huyo mtu ananitishia maisha, mara ataniua, mara nini. Mimi hata sasa hivi nimeogopa. Nimeogopa.
Kukutishia maisha nao haifai hata kidogo.
Hata hiyo juzi vile tulikosana na yeye alinibebea panga. Sasa mtu kama huyo utakaa na yeye kweli juu umezaa watoto na yeye?
Bwana John,
Yes.
unabebea mkako panga?
Hiyo sasa hapo amesema uongo. Kuna mahali tulikuwa tunatengeneza ya kuweka kuni. Nilitoa kuni kwanza, yeye ndiye alipata kama hizo kuni zimeibua, akaniambia mko angalie kuni zimeibua. Nikachukua hiyo panga, na kati hiyo tunachukua hiyo panga ndio alikuwa anarusha maneno, sio yeye nilimchukulia, ndiye alipata kuni miti hizo za kufunga, maana tulikuwa tunafunga kama store imeibiwa. Nikachukua panga tu kwanza, nimtuma mtoto atoe panga, sio eti nilimchukulia yeye panga.
Gidi, wacha nikuambie. Kwa nini wakati tulikosea na yeye, vile tulikosana na yeye ndiye akabeba hiyo panga? Mbona hakubeba hiyo panga nini? Vile tulikosana na yeye saa hiyo ndiye akaenda akatafuta hiyo panga akanibebea.
John, siuongee, siujibu hiyo.
Mimi nasema kwamba yeye ndiye aliamka asubuhi akapata miti zetu zimeibua, akaniamsha mimi nilikuwa kitandani. Sasa baada ya hiyo
Na wewe si ndio wewe ndio uliniambia nipange vitu zangu niende kwetu. Si wewe ndio uliniambia?
baada ya ule hiyo message yenye ulikuwa ule mpenzi wako wa mbeleni alikuwa amekutumia message, na hiyo message ilikuwa mwezi wa 3, tulishaongea hiyo maneno tena, ukanionyesha eti hiyo message imeingia saa hiyo kwa simu yako, na yeye ndiye alinipigia simu kwamba wewe ni mke wake, nikamtumia hiyo message. Ilikuwa mwezi wa 3 kama bado uko nyumbani kwenu. Haikuwa message ya siku hiyo.
Sasa nikakwambia kama bado mnawasiliana na huyo mtu basi hakuna haja ukae na mimi hapa na bado nawasiliana na wanaume wengine. Ndivyo ndio ilikuwa.
Okay, ningependa kumaliza patanisho. Kwa hivyo nataka kujua msimamo wa mwisho. Mama Fortune, msimamo wako wa mwisho ni gani?
Ha?
Msimamo wako wa mwisho ni gani? Aje nyumbani ama utarudi?
Aje nyumbani aombe wazazi wangu msamaha.
Aje nyumbani aombe wazazi msamaha, kisha baadaye mtasikizana na urudi nyumbani, eh?
Vile hao wataamua.
Vile wataamua. Kwa hivyo
Nimeamua na hakuna kitu na amua na kuja na hakuna bado ni ile ile.
Okay.
Sasa unajua ni kama
Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba afunge safari, aje nyumbani, aombe wazazi msamaha na muongee, kisha baadaye utajua kama utarudi ama vipi?
Akuje na hao mandugu zake wakuje nyumbani aombe msamaha mbele ya hao mandugu zake.
Okay, Bwana John umesikia?
Sasa Gidi, mimi niliongea na baba yake akaniambia yeye hataki mimi kwao. Jana ni baada nilimtumia huyu msichana hakujibu, nikampigia baba yake akiwa anaenda kanisani. Kama imekuwa ngumu hivyo, mimi nitabaki nilee watoto wangu.
Aya.
Kwa sababu baba yake aliniambia amechoka na maneno zetu na hataki mimi kwangu kwake. Nilimtumia huyu msichana message, nikamtumia hata mamake, lakini baba yake niliongea naye simu. Akaniambia amechoka na maneno yetu.
Okay, kwa hivyo msimamo wako wewe utabaki na watoto wale?
Mimi nitabaki sasa. Kama ni hivyo, ni vile wazi kwamba watu wote jambo already wamesikia upatanisho, yeye ako na msimamo. Yeye hawezi sema wazazi wake wakiamua. Mimi nilimuoa yeye, na wakati nilikuwa napatanishwa na yeye nililetewa wasichana zaidi ya 10, nikamchagua huyo msichana moja. Sasa akiniambia vile wazazi wataamua, kumaanisha kuna vile wanafanya yeye, mimi siishi na wazazi, naishi na yeye.
Lakini mila za Waafrika ama sisi wa Kenya, mkikosana na mke ni vyema kwenda kwao na kuongea na watu wa kwao, alafu kisha baadaye anarudi akiwa ametulia.
Sasa nimeongea mzee mwenyewe, baba yake ameniambia nisiende. Nilimpigia simu jana baada ya kutumia msichana message hakuchukua simu. Nikampigia babake simu tukaongea naye, hata akaniongeresha akasema amechoka na maneno zetu. Kwa hivyo Bwana Gidi, nashukuru kwa yale ambayo mmenitendea. Na mimi nitabaki na watoto wangu kwa sababu nimeenda kule safari 11, na ninapoenda kule yale madharau naona kule, nimeenda hata na madada zangu na niliamua kukaa huu mwaka moja, yeye akarudi na nikampokea, sikurudi sikuenda kwao. Na tena tukiwa hapa unasikia hiyo maneno, akienda analala huko ile masiku nimemwambia katika ndoa inatakikana watu wawe na heshima.
Haya.
Sasa mimi naomba tu
Malizia.
Naomba tu kama ameamua kuishi kule na hizo mambo ya ng'ombe anasema kuna wakati hata tuliwahi kukaa mpaka kwa barasa watu wakaamua mimi nichukue ng'ombe zangu na mtoto wangu, akajitupa chini ya gari eti gari mkanyage.
Bwana John, malizia. John, malizia.
Baadaye nikaongeleshwa na mandugu ya babake nikaamua kumsamea. Kwa sasa mimi siwezi, kama yeye hawezi kurudi eti mimi niende huko, na nilitaka kwenda huko, baba yake akasema hataki tuende kule, niende kule.
Haya.
Sasa mimi nikaenda kwa nana huyo hana boma.
Haya. Mama Fortune. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia John, mwambie tafadhali tukimaliza patanisho.
Unajua hiyo maneno yanasema baba yangu amekataa. Yeye ndiye alisema hakuna siku atakanyaga kwetu, sio baba yangu ndiye amekataa. Yeye ndiye alisema hata kanyaga kwetu, na nimekuambia vile mimi ndio msichana mkubwa, lazima ukuje ukule kwetu, ndio huyo msichana mwenye ananifuata pia bwana yake aingie.
Oh, hiyo pia ni kulingana na mila, eh?
Yeye mwenye na mila, yeye ni mwenyewe ndiye aliamua hakuna siku atakanyaga kwetu.
Wewe bwana John, tafadhali funga safari, enda ufungue hiyo boma jamani, ukule ndio huyu dadake Mama Fortune aweze kufika pia pale.
Sasa
Kwa hivyo Bwana John, wacha maneno nyingi, funga safari uende kwa kina Mama Fortune. Sawa?
Bwana Gidi.
Bwana John, sitaki maneno mengine tena. Tafadhali funga safari.
Sawa sawa, sawa, nimesikia basi nitajiamulia.
Jiamulie basi.
Sawa, asante.
Asanteni sana. Na muwe na siku njema. Hii itabidi nipatie wanajambo. Wanajambo tafadhali nipigeni simu muweze kutoa ushauri. Imenishinda to.